Ni jambo jema, lakini tusipotambua kwamba shetani halali wala shetani hapumziki, upendo katika ndoa ni shida. Ukisoma katika Ayubu 28 mstari ule wa 22, kuna vipengele vinavyosema uharibifu na mauti, vinasema tumesikia maneno yao kwa masikio yetu wenyewe. Kwa hiyo katikati ya ndoa, yule pepo au kamanda wa uharibifu anayevunja ndoa, anayezalisha maneno katikati ya watu wawili, anayesababisha mizozo, huwa wanazunguka na wanakaa katikati, awe mume awe mke, wanakusikiliza. Unasema nini baba? Unasema nini mama? Unatoa siri gani ya ndoa? Na kazi ya uharibifu, anaharibu, na akisha haribu anampelekea mauti, shida inakuwepo. Haleluya! Ni msingi mzuri kuzungumza ya kwamba unaweza ukazingatia kiapo, unaweza ukazingatia, lakini tujue shetani anatafuta kuharibu na amesimama katika ndoa. Asante.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu ishiye milele yote, Mungu ambaye ni chanzo cha maisha yetu, lakini wewe ambaye ni chanzo cha ndoa katikati ya maisha yetu, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakuinua Jehova, wewe ambaye ulitufanya kama tulivyo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema, siku ya leo ambayo Baba unatufundisha upendo, lakini upendo katika familia na upendo katika ndoa. Baba yetu na Mungu wetu, ni kweli tunakiri tumekukosa pale ambapo Jehova mwema mwaminifu tulipokiri katika madhabahu yako matakatifu, tumeiacha njia njema, tumeiacha njia iliyo yako, tumeuacha upendo wa kweli, upendo ule wa kwanza ambao Jehova mwaminifu tulikiri katikati ya madhabahu yako matakatifu. Tunashuka hadi mavumbini tukiomba toba na rehema. Turehemu, tutakase, tuoshe kwa damu yako ya thamani. Baba yetu na Mungu wetu, hilo ulilijua kwamba shetani anazunguka ili apate mtu wa kumweza,